Msikilizaji, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane. Simulizi imetungwa na kusimuliwa kwako na mimi msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 858459 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com, na kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa, na kwa upande wa Instagram napatikana kwa Peter_Maresa, na kwa upande wa YouTube napatikana kwa jina la Mwanamteule. Karibu. Simulizi yetu Siri ya Usiku wa Manane sehemu ya 10, tunaanzia tulipokomea sehemu ya 9. Niliyowakaribisha kwa bashasha iliyokuwa limechangamana na woga pamoja na hofu kubwa. Karibuni jamani. Wakaitikia kwa pamoja. Asante sana. Baada ya idadi ya wote waliokusudiwa kuwa katika kikao kile kutimia, utambulisho ulianza. Lakini akili yangu yote ilimfikiria yule jamaa mwenye koti jeusi, maana wote walijitambulisha kasoro yeye. Baada ya zoezi la utambulisho, Dr. Dorini akatoa maneno ya utangulizi kabla ya yule bosi kuzungumza. Akasema, wapambanaji wenzangu, karibuni katika kikao hiki muhimu, kikao cha kimkakati ili kuyaseti mambo yetu kabla ya kuingia kazini. Mbele yetu kuna kijana ambaye tumekuja kwake, lengo kubwa ikiwa ni kupanga mikakati na tutambuane, pia naye atutambue. Kwa majina anaitwa Sylvester Muhozi Maganga. Kisha Dr. Dorini akanigeukia na kuniambia, bro, bila shaka unafahamu kuwa unafanya kazi na kina nani na nani, lakini hao kina nani unafanya nao kazi kwa kusudi gani? Unayemuona mbele yako amevalia koti jeusi anaitwa Mr. Mtoka Kwao, ambaye anakaimu nafasi yake kwa muda tu kutokana na ajali kidogo iliyopelekea mguu wake kuvunjika. Kumbe ni kauli iliyotumika ili kupunguza ukali wa maneno, maana Mtoka Kwao alishushiwa kipigo na wananchi baada ya kubainika wamekwenda kuvamia kituo cha mafuta katika mji mdogo wa Katoro mkoani Geita, ambapo walimuua mlinzi mmoja na kufanikiwa kupora kiasi cha pesa shilingi milioni 7 ambazo kwa bahati mbaya sana upande wao hawakuweza kuzitorosha kutokana na wananchi kuwazingira na polisi kuja kuwanusuru. Na hiki ndo sehemu ya kikosi kilichosababisha historia mbaya katika familia yetu, yaani kifo cha baba yangu mzazi. Na kwa masharti ya kutofanyiwa mauaji mabaya katika familia yetu, nimesalimu amri, na katika kikao hiki nasubiri kupewa maelekezo tu kwamba kazi hii haramu naianzaje. Kumbe ndani ya gari lile, kati ya watu ambao hawakushuka yumo Afandereni. Baada ya utambulisho nikapangiwa majukumu na kikosi nitakachoambatana nacho kwenda kufanya uhalifu, na sehemu ambayo nilikuwa nimepangiwa kwa siku hiyo ni kwenda kufanya uhalifu kwenye dirisha la wakala wa bima hospitali ya Bukumbi wilayani Misungwi, ambapo tulitakiwa kufika kesho yake ili siku inayofuata tukamilishe zoezi lile. Na timu ya pili ilipangiwa kwenda kuvamia kisiwa cha Ilamba ndani ya ziwa Victoria ambacho kipo wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Kwa kuwa kabla sijaenda chuoni nilipitia mafunzo ya jeshi. Kwa mafunzo hayo nilikuwa na uzoefu mkubwa wa kutumia silaha. Mipango yetu ikiwa imekamilika, nilikabidhiwa mavazi ya kuficha sura na koti refu jeusi na viatu vigumu vya kijeshi. Akaitwa kijana mmoja kati ya wale waliokuwa wamebaki kwenye gari, nikakabidhiwa kwake, maana alikuwa na uzoefu wa kutosha. Kikosi chetu kilikuwa na watu 4 na kikosi cha pili kilikuwa na watu 6. Kwa mara ya kwanza kabisa kusikia sauti ya Mtoka Kwao huku nikimuona ana kwa ana, alisema hivi: vijana mjitume, kila mmoja atalipwa kadi anavyojituma. Sio lazima uwe mtu eneo la tukio, maana huo ni msala mkubwa sana kwa serikali. Ila kama hakuna namna nyingine, basi ondoka naye ili ulete ulichotumwa. Pia huko mnakokwenda kuna wasaidizi wetu wadogo wadogo ambao mtawasiliana nao kila jambo, maana wao wanajua vizuri mazingira. Kumbuka hayo yote yalifanyika familia yetu, yaani mama na wadogo zangu Maria na Joni, hawafahamu chochote kinachoendelea zaidi ya kujua kuwa mimi nipo hospitalini Bugando kwa matibabu zaidi. Sikuamini kilichotokea baada ya dakika 10 baadaye, tukiwa tumekamilisha maandalizi yote na safari yetu ianze. Afandereni aliyekuwa kiungo kikubwa cha majambazi, ambaye mara kwa mara alipewa onyo kutokana na kukiuka kiapo na maadili ya kazi yake, muda mrefu alikuwa akifuatiliwa na maafisa wa usalama wa taifa ili kufahamu mkondo mzima na kwamba anafanya kazi na kina nani. Wahenga walisema siku za mwezi ni 40, japo usemi huu niliona kama una utata hivi, maana kwangu siku zinatimia kabla hata ya kuanza jaribio.
Fumba na kufumbua, walitokea maafisa wa jeshi la polisi waliokuwa na silaha kubwa za moto, wakatuamuru, jisalimisheni mara moja, piga magoti chini na kila kitu kilicho mkononi muweke chini. Kati yetu hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kutoroka. Kipigo cha bila huruma kilitembezwa kwa kila mmoja wetu. Afande Ren na wengine waliokuwa wamesalia kwenye gari walimuua askari mmoja, na ndani ya dakika kama 3 hivi upande wetu ulizidiwa nguvu na risasi zikaisha, kitendo kilichopelekea askari kutushambulia wanavyotaka, na walishambulia zaidi magari ambayo walikuwa wameziba njia ya kutokea. Mpaka wakati tunatiwa kwenye gari la polisi, yule kiongozi wetu jambazi mwenye majigambo, yani mtoka kwao, alikuwa na jeraha kubwa begani na damu zilikuwa zikimtoka kwa wingi. Katika kurushiana risasi, Afande Ren kuna risasi ilipenya kioo na kumfikia ndani ya gari, hali iliyompelekea kupoteza maisha. Tukiwa tumetapakaa damu, tulipelekwa kituo kikuu cha polisi jijini Mwanza, ambapo usiku ule ule tuliwakuta waandishi wa habari pamoja na kuficha nyuso zetu, lakini walitupiga picha za kutosha. Tukiwa katika chumba maalum cha upelelezi, kwa mbali tulisikia kupitia televisheni iliyokuwa mapokezi, breaking news, jambazi mmoja kati ya 9 apoteza maisha katika majibizano makali ya risasi jijini Mwanza. Kwa taarifa zaidi usikose kufuatilia taarifa yetu ya habari. Kutokana na hali hii, kusema kweli moyo wangu ulibeba majuto. Mara nyingi niliufikiria ule usemi wa Waswahili, hakika ng'ombe wa maskini hazai na kizaa anazaa dume. Kutokana na hali ya jambazi kiongozi wetu kuzidi kuwa mbaya, iliwalazimu wale askari kumkimbiza hospitali, na kwa bahati mbaya alipoteza maisha akiwa njiani kupelekwa hospitali na mwili wake kufikishwa tu hospitalini ili kuhifadhiwa kwa utambuzi. Na kwa wakati huu sikujua Dr. Dorini alikuwa wapi, maana nilijiona anasubiri maziko tu, yani ni mfu anayezungumza. Kusema kweli niliumia sana. Moyo wangu nilijiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majawabu. Nirejea kale kamsemo, hakika tamaa hunasa. Nilifikiri japo kwa dakika moja wangenipa simu yangu nikawasiliana japo na mama yangu nimjuze ili aweze kufahamu niko wapi na yamenisibu yapi. Je, unataka kufahamu kilichoendelea? Tafadhali usikose kuungana nami katika simulizi ya Siri ya Usiku wa Manane sehemu ya 11. Kumbuka simulizi hii imetungwa na kusimuliwa kwako na mimi msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 85 84 59 na kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 na kwa upande wa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa, na kwa upande wa Instagram napatikana kwa Peter_Maresa, na upande wa YouTube napatikana kwa jina la Mwanamteule. Simulizi yetu Siri ya Usiku wa Manane itafikia tamati tutakapofikia sehemu ya 12. Msikilizaji, simulizi hii ya Siri ya Usiku wa Manane haina uhusiano na tukio lolote lililotokea hapa nchini, bali imetungwa na kusimuliwa ili kuburudisha na kufundisha. Asante na kwaheri.